Partnership iko kwa screen hapo. Kingdom Partnership ndio hiyo iko hapo tayari kwa screen hapo. Glory to God. Nasema glory to God.
Amen.
Amen. Mungu humpa mtu mmoja maono, alafu wengi wanashika maono hayo. A partner is a helper. A partner is a helper. A partner is a helper. As a leader in whatever capacity, you are the first partner of your pastor. You are the first partner of the vision. It's kingdom partnership. We are here to work together. We value you. You are important. You are an important part of this vision. God brought you here for a reason, for a purpose, for you to be a partner, for you to be a helper. A partner is a helper. Unasaidiana kubeba mzigo wa huduma hii. Tulishaona hiyo scripture tayari kwa Numbers. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Mungu alimwambia Musa, wachague au watakusaidia kubeba mzigo. A partner is a helper. Praise the Lord Jesus. So as a leader, whichever level you are, you are the first partner of your pastor. Yaani kifupi tukisema we request our partners to stand up, nyote mnasimama. Okay, acha tu practice. Can all our partners please stand up? Partners of this vision, partners of this work. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi. Pengine ulikuwa hujajua, sasa unajua. Makofi, salimia huyo partner mbele karibu na wewe hapo. Salimia partner huyo. You are a partner, you are our helper. You are a partner. Msalimie, mwambie how are you dear partner? We are the partners of this vision. Sisi ndio partners. Partners wetu sio wazungu, sio watu wametoka UK, wametoka wapi?
How are you, dear partner? Fine, fine.
Partners, we are the partners. Glory to God.
Amen.
Yeah, please you may be seated. We are the partners. Ukisikia we request people to partner with this work, but hivi wewe unaambiwa tayari attention inasimama area inakaa. Hey, we need to know we are big at trust. We need people who want to buy land. We need people to partner with us. You are the first one. Tuko na project tunataka kufanya crusade, budget ni half a million. We need people to partner with this vision. You are the first one. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi ndio majeshi wa Pastor Meresa. Wewe ndio jeshi number one wa mchungaji wako. We are the partners. Si useme amen mpendwa.
Amen.
Mpendwa sema amina.
Amina.
First Chronicles. First Chronicles chapter 12. First Chronicles chapter 12 from verse 21, verse 22. First Chronicles chapter 12 from verse 21. Glory to God forevermore. Hallelujah. First Chronicles chapter 12. Tuko hapo kweli ama tunaenda kwa vitu zingine? Yes. First Chronicles 12 verse 21. Oh my goodness. Tutafanya mambo makubwa. Tusaidiane tafadhali. Rudi verse 20. When he went to Ziklag, those of Manasseh who defected to him were Adnah, Jozabad, Jediel, Michael, Jozabad, Elihu, and Elihu mwenye jina ngumu, captains of the thousands who were from Manasseh. Move on. And they did what?
He helped David,
They did what, please? Let us read one to go. They helped David against the bands of the raiders, for they were all what?
mighty man of valor.
Mighty men of.
Man of valor.
Wewe si mnyonge, wewe si dhaifu, you are a mighty man, a mighty woman of valor. Sijasikia amen vizuri hapo.
Amen.
Alafu walifanya nini hapo? And they were captains in the army. Endelea. Verse 22. Aha.
They came to David day by day
Ehe.
Ehe.
To help him until it was a great army, like the army.
Aha. Yes.
Hallelujah.
Jeshi la Bwana. Jeshi la Bwana.
Hallelujah. Amen.
Jeshi la Bwana. Jeshi la Bwana. Jeshi. Captain, Major, Sergeant, Colonel, General, Jeshi la Bwana.
Hallelujah. Amen.
Oh my God. Hallelujah. Yes. Now the army was like the army of God. Ndio sisi hapa. Ndio wewe huyo unaitwa jeshi la Bwana. Si mtu aseme amina. Glory to God. Jeshi mahali inaingia hapo mahali watu kwanza polisi wote wanakuwa raia. Si ni kweli wapendwa? Jeshi mahali ikiingia utaona kazi ya jeshi iko hapo. Kazi ya sisi ni majeshi. Jeshi ya Bwana. Glory to God. So help us. Partners are helpers. Tell your neighbor we must help our pastor. Mwambie tena. Mwambie tena.
We must help our pastors.
Yes. Tumsaidieni. Hii kazi hatuwezi kumwachia peke yake. Glory to God. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. So kama partner, as a leader you are the number one partner. How do you partner? How do we partner? Number one, through prayer. We partner through prayer. We partner through prayer. Hiyo ni ya kwanza kabisa. Kuna vitu havitafanyika kama hatutaomba. Tunaomba, tunajitolea kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimwache mchungaji yeye ndo anakesha peke yake. Usiache mchungaji yeye ndo anafast peke yake. Uwe na moyo wa maombi, mzigo wa maombi. Your prayer life must be very vibrant. As a leader, your prayer life must be very vibrant. Mimi nikiona kiongozi mwenye haombi najuaga. Patie tu microphone hapo aongoze ibada, aombeshe kidogo. Utasikia zile vitu anaomba hapo. Utashangaa sana, utajua mtu ni mtu hana prayer life. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu atasema Jesus in the name of Jesus. Ah, mambo gani hii? Father in the name of God. Unashangaa hizi ni maombi za aina gani? Ma Father Lord, Father Lord zinajaa nyingi hapo. Haombi, unasikia mtu anang'ang'ana kuomba. Anatafuta tu maneno hapo. Anga imekauka. Huyo ni mtu ambaye prayer life yake iko chini. As a leader, you must have a very vibrant prayer life. Have your own days of fasting. Have your own days of doing a night vigil. Wiki isiwahi isha hujafanya kesha yako personal. Wachana na ile ya church. Kesha yako personal. Bwana Yesu asifiwe sana. Glory to God. Amka, kunywa makahawa, omba. Piga hizo midnight prayer mpaka asubuhi 5. Oga, enda job. Piga makahawa mingi. Mtu aseme amen. Jana niliamka saa 7 na sikulala mpaka nikamaliza ibada na nyinyi hapa. Leo nimeamka saa 8, sijalala mpaka saa hizi niko macho hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Ndio nikikuja kufundisha hapa nisiboeke, msiboeke kwani jamaa anaongea. Unasikia kama mnaboeka? Nasikia kama nimekauka nikasi sijui kitu nafanya. Kuna mimi ukinisikiliza unataka unisikize tena. Telling you. Hiyo ni nimedeal na nyinyi kwa maombi usiku. Sema Bwana, hata saa ingine neno likiniponyoka nikiwatukana wasikwazike, nisaidie Bwana. Nisema naomba tu, naomba tu Bwana nirehemu. Yeah. Useme amina. Wewe unakuja unafundisha hapo, unajipiga maswip tu hapo, unajitega tu mwenyewe, unajicontradict. Juu huombi. The prayer life. We partner through prayer. Number 2, we partner through our gifts, our talents, our skills. Yeah. Gifts, talents, skills. We partner. Kisikia ukicheza keyboard hapo, that's partnering. Wanacheza magitaa, that is partnership. Umepikwa vizuri hapo. Au watu wengine wamefanya catering, wamefanya, that's their skill. Hiyo ni partnership. That is partnership. Na haufanyi kwa sababu utalipwa. You are partnering. That's your way of partnering With the work of God. You are partnering. Unajua mambo ya recording ya video, videography, hizo ni kazi zako. Takuja na ka video kako hapa, weka hapa, record, tukue online. Partnering. Naulizo tukulipe ngapi? Sema it's okay mom, we are partnering. This is my way of serving the Lord. This is my service. Lakini sasa kama wewe unafanya hivyo, alafu unatulipisha pesa mingi tena unaweka juu markup. Ati juu sema unajua church inakuwaga na pesa, unatulipisha pesa mingi kama mchawi. Tukikwambia tuko na event tunataka utuletee tent hapo, unatuletea tent, unaipisha pesa mingi. Unakuja unafanya decoration, unafanya pesa mingi. Juu kanisa tunasema kanisa iko na pesa. Wewe si jeshi ya Mungu, hiyo ni jeshi ya ushetani. Hiyo ni kutusabotage, hiyo ni roho mbaya. You are a son in the house, a daughter in the house. You are not a hireling. Unajifundisha kutumika voluntarily, kujitolea huduma zako kuserve. Sema amen. Gusa mwenzako mwambie tutumikie Bwana, tumtumikie Bwana, tumtumikie Bwana. Nisikilize mpendwa, kuna watu ambao wanafanya kazi yako, umejitolea na ukweli, kuna ile portion huwa unapewa, unalipwa ka support kidogo kanini, lakini hiyo support isikuwe ndio motivation yako. Haleluya. Ikiwemo tunajua lazima ukule, lazima ulipe nyumba, na pengine umejitolea, that is what you're doing in the house of God. Tutakulipa, tutakusupport, tutakupatia ile ilivyo, ile iko tutakupatia. Lakini useme mimi kama mnipatie 5,000 siwezi tumika, siwezi fanya. Hakuna haja, wewe enda. Bwana Yesu asifiwe sana. Glory to God. Kuna watu wanapiga vyombo hapa, tunajua that is you. Hiyo ndo kazi yako full time, hakuna kitu kingine unafanya. Kama kanisa iko na uwezo ya kukulipa, tutakulipa. Tutakulipa, ni sawa kabisa. Na ni sawa, we can appreciate your gift and your talent and your skill. It is very okay. Glory to God. Lakini kama ni Mungu mtu amekubariki, wewe ni mtu Mungu amekubariki, uko na other ways of making an income and earning a living. Ukija kufanya kazi kwa nyumba ya Mungu, usiitishe mshahara. Mtu aseme amen. Nimeongea vibaya mimi? Yeah. Kama if you have another ways of earning a living, mtu Mungu amekubariki, kuna uwezo uko nini? Ukija ukisema mimi I can play the guitar, but unajua pengine ni kama huyu ako na job pale kando anafanya ingine ni watu, lakini sema mimi I have the skill of playing, kuja cheza guitar. Sema this is my way of partnering. So you partner through your gifts, through your skills, through your talents. Tukihitaji architect tuchore mchoro wa church, wewe unajitolea, mimi nitachora. Tukihitaji kushtaki watu, tunataka maloya, sema hizo kesi mimi ndio nafanya. Deal nazo huko. Deal na maprosecutor na wewe ndio mambo yako. Si wewe tusaidie partner, tusaidie. Tufanye nini? Tusaidie. Si useme amen. Hallelujah. Yeah. Hebu angalia Judges chapter 5 from verse 17, I believe. Judges chapter 5. Unaona partnership hapo. Judges chapter 5. Wakati wa vita Deborah na Barak, vita imeshika. Kuna watu walijitolea pale, wakapartner, wakasaidia. Oh my God, Judges chapter 5. Yeah, let me confirm that verse. Umeipata? Gilead beyond the Jordan. And why did Dan remain on ships? Asher continued on the seashore and stayed by his inlets. Endelea. Zebulun is a people who jeopardized their lives to the point of death. Naphtali also on the heights of the battlefield. Yes? Be very fast. The kings came and fought. Then the kings of Canaan fought in the Taanach by the waters of Megiddo. They took no spoils of silver. Yes? They fought from the heavens, the star in their courses fought against Sisera. Endelea. The torrent, Kishon. Hiyo yote anaendelea. Soma, songa mbele. Then the horses' hooves pounded, the galloping. Kuna mahali the angel anasema cursed be the people wa mji fulani hapo ambao walikataa, hawakuja kumsaidia Bwana. Yes, ndio hiyo hapo. Next verse 23. Curse, curse Meroz, said the angel of the Lord. Curse inhabitants bitterly. Because, endelea kusoma, because, rudi nyuma kwa hiyo verse, tunasoma hapo.
Pamoja, because, rudia, because,
They did not come to the help of
endelea, no, to the help. Wakati Debora na Barak wameenda vita kupigana na Sisera, watu walijitoa wakasema tunaenda kupigana hiyo vita. Hey, wengine wakasema sisi hatuwezi fuata mumama, sisi hatuwezi ongozwa na mumama. Wakakataa. Vita gani tunaongozwa na mumama? Wanaona mumama waoni mafuta, wakakataa. Meroz ilikuwa among them. Sasa malaika wa Bwana anatoa summary, anasema angalia watu walijeopardize maisha yao, wakaja wakasaidia Bwana, lakini kuna Meroz, watu wanaitwa watu wa Meroz, na huyu ni malaika wa Mungu anaongea, si pastor. Anasema Meroz walaaniwe kabisa, bitterly, au na watu wao wote na kila mtu wa kwao walaaniwe. Kwa nini? Walikataa kuja kusaidia Mungu. Kumbe Mungu anaweza saidiwa na watu. Aya, kumbe Mungu anaweza akasaidiwa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasaidiwa si kwa maana hana uwezo, si kwa maana hana nguvu, lakini anataka hao watu wawe sehemu ya kile yeye anafanya, kwa maana Mungu hufanya kazi na watu.
Hallelujah.
Mungu hufanya kazi na wanadamu. Mungu anaweza fanya kazi na wewe ukimruhusu. Sema amina.
Hallelujah.
Mungu anafanyanga kazi na watu na anafanya kazi na watu walio tayari kujitolea kwake. We are partnering with God. We are partnering with God. Usione tu ni mtu, you are partnering with God. Usione tu ni Mluhya, you are partnering with God. Usione ni mama, you are partnering with God. When you give your money, as you give your resources, as you offer your skills and your gifts, you are partnering with God. Sema, Lord, I'm partnering with you. Glory to God. Umeweka hapo Malachi chapter 3 verse 8 to verse 10. Malachi chapter 3 verse 8 to verse 10. Worship us. Worship us. Glory to God. Will a man rob God? Yet you have robbed me. But you say, in what way have we robbed you? Soma hiyo kitu anasema in what? And anasema in what? Sauti ya juu. Sauti ya juu. Tithe and what? Kwa hivyo unasaidia Mungu sadaka, sio tithe peke yake. Unasaidia Mungu sadaka. Sasa unatoa 50, unaweza kutoa 200, wewe ni mwizi. Sasa unatoa 200 na unaweza kutoa 1000, wewe ni mwizi, unamwibia Mungu sadaka. Ikiwa Mungu amekubariki, gari yako imeweka fuel, alafu umekuja unatoa sadaka 100 na umeweka gari fuel 200, wiki mzima umeweka gari fuel, haujaweka 200 hiyo gari. Wiki pesa fake, nywele zako umevaa kwa kichwa, hii si 200, lakini unatoa 200 sadaka. Unaibia Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo inaleta nini? Laana. Akawauliza, mkitoa kilema, mkitoa ile mbuzi imevunjika pembe, mkitoa ile ng'ombe iko na foot and mouth, hiyo hamjaniibia, hii sio makosa. Akawauliza, wewe wa scripture, bishop, flow na nini? Flow na nini? Aliuliza, when you give the lame, you give the blind, is it not evil? Anaongea kuhusu sadaka. Sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema kama uko hapo kuna 2,000, keep it as an offering to God. Uko nayo lakini unasema hii ni budget. Umeiba tayari, maana Mungu ameitisha. Anajifanyaka si wewe kabisa, si wewe. Si wewe. Haleluya. Nasema haleluya. Viongozi Bwana asifiwe. Ukikuona mambo ya kifo utashangaa sana vile Mungu anaweza kukubariki. Hauwezi kuwa deacon miaka 10 na bado unang'ang'ana na kulipa nyumba.
Giving yako ndo shida. The way you give is a problem. The way you give is a problem. Kuna watu walikuja hii kanisa hawana cheo, walikuja wakiwa slippers na Mungu amewabariki, amewapatia mali zao, sababu wamekuwa wakitoa kwa uaminifu, wanashika mafundisho, basi akiitisha wanaleta, wanajitolea hivyo na Bwana akawabariki. Wewe umebaki na title na umebaki kwa madeni. Kwa nini? Hata mtu wa Mungu akiitisha sadaka, wewe unakausha. Hata ukishasikia Malaki unajua tayari, unajua basi ule tu umezoea maandiko, alafu unakausha roho yako. So you remain with the title, not testimonies. Testimony is better than title. Testimony is better than front seats. Breakthrough is better. Blessing is better. Si useme amina. Sema amina. Pokea neema ya kutoa. Pokea neema ya kutoa. Hautang'ang'ana kutoa tena. Vile leo unatoka hapa, enda upange sadaka yako ya kesho. Enda upange hiyo sadaka. Na usidivide. Kama unatoka sadaka yako kwa moja, usidivide 500 500. Ongeza, ongeza. Add to the offering. Don't cheat God. Can somebody say amen? Wa kwanza kufa kwa New Testament alikufa sababu ya kutoa. Sababu ya kutoa, he lied. Akadanganya roho wa Mungu. Akapigwa radi, akakufa. Na sio kuna mvua. Radi iko karibu sana. Utasikia tu kuku kuku kuku. Hiyo. Chunga isilale kwa kichwa yako. Sema ama kiba. Sikusikii.
Giver.
I'm shouting more than you na niko na microphone. Kwa sauti ya juu. Sema mpaka hiyo shetani itoke ikuache.
I am a giver.
I'm a generous giver.
I'm a generous giver.
I'm a faithful giver.
Faithful giver.
Yes. Be a generous giver. Heshimu Mungu na sadaka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ya aina ya pili, or the second type of giving. Tithes. Tithes. Fungu la kumi. Fungu la kumi. Mama Askofu, hii kanisa mnaamini kutoa fungu la kumi? Do you believe in paying tithes? Yes. Kama mnaamini kutoa tithe. Tunaamini. Sisi tunaamini kutoa tithe. Kama mwamini utamini nao. Bishop Shadrach, do we believe in paying tithe here? Oh yes, wote tuko sawa. Kwa hivyo wale wahubiri mnaona Facebook, mnaona YouTube, wanasema mtu usitoe tithe. Uko enda kanisa yao huko, ndio usitoe tithe. Kama uko hapa, hapa sisi tunaamini kutoa tithe. Hiyo kesi zimeisha. Sikusikii. Hapa Kenya tunafuata sheria za Uganda. Tunafuata sheria za Iran hapa Kenya. Hapa huduma hii tunaamini kutoa tithe. Tunaamini hiyo, si ni kweli? Basi kama wewe ni mshirika hapa, wewe ni kiongozi hapa, kiongozi. Hizo doctrine za wale wanasema tusitoe tithe, hizo sio zetu. Yetu sisi tunaamini kutoa tithe. Kama huamini kutoa tithe, ondoka kwa uongozi ama church. Ndio Mungu aliwaambia hivyo hapo mbele, aliwaambia leo funga hiyo kanisa, usiingie hapo, ufanye hizo ibada zenu zenye hazina maana. Kama hamtaniheshimu mimi na mali zenu. Aliwaambia, si mimi nasema. Mtu aseme amina. Kama wewe ni kiongozi, pay your tithe timely. Pay your tithe faithfully. Andika, usisahau. Andika kabla ikuwa. If you are a leader, pay your tithe timely. Pay your tithe faithfully. Mguse mwenzako mwambie tunatoa fungu la kumi kwa uaminifu kwa wakati. Yes. Lipa fungu ya kumi. Fungu ya kumi kwanza haitolewi, inalipwa. You pay tithe. You don't give tithe. You pay. Ni deni. Ni kama tax. Tithe ndio tax ya Mungu. Tithe ndio nini? Tax ya Mungu. Tithe ndio tax ya Mungu. Ndio akaiweka 10%. Si Kenya tuko na tax 16%. Kenya inachukua zaidi ya Mungu. Kwa kusa mwenzako mwambie brother, Kenya inakula zaidi ya Mungu.
Zaidi ya Mungu, na bado hajakuwekea lami, sewage ni mbaya, na wanachukua tithe tena yao wanachukua kila mahali. Hii maji kuna tax, hii maji kuna tax, hii stima kuna tax, mshahara yako tena wanakula tax. Umepigwa tax mara nyingi sana. Tax ile unatoa Kenya ni zaidi ya 60%. Unatoa mara nyingi. Haleluya. Kwanza wanaikata hata kabla ikufikie. Hata ya kuretire wanaikata by fire. Kabla hata sio na wanaikata. Kabla ni pension, sijui ni nini, unakata, wanakata. Mungu yeye anakuletea yote kwa mkono. Alafu anakuambia nipatie yako. Anafanya nini? Anapima uaminifu wako, your faithfulness. So if you are not paying tithe, you are unfaithful. Wewe si mwaminifu. Wewe si mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema mkileta tithe, kazi yake ni nini? Nitakemea mharibifu. Nitakemea mharibifu. Tena nitafungua madirisha ya mbinguni kuwe na baraka. Siku ile madirisha ya mbinguni ilifunguliwa the days of Noah, kulinyesha maji ikajaa dunia. Hii ndio unaona, hii hata si madirisha bado. Hii na unaona ilibeba watu. Are we together? Hii mvua inanyesha, hii hata si madirisha bado, sijui ni nini zimefunguliwa. Pengine ni curtain peke yake imefungua. Ile siku alifungua madirisha ya mbinguni wakati wa Noa, enda usome. Anasema alifungua windows of heaven. Kukanyesha, maji ikafunika milima. Watu wakakufa. Mvua ya wakati wa Noa. Sasa akifungua madirisha ya mbinguni, aachilie baraka kwako. Hapo ndio unaogelea kwa baraka. Na hiyo inaletwa na nini? Tithe. Sema amina. Sema amina. Bishop, usiwe na aibu kuita viongozi wako, mwambie sijaona tithe yako miezi 3. Waulize. Help them to be faithful. Wasaidie kushinda roho ya unfaithfulness. Tena tabia nyingine nzuri ni hii, unaitaga watu kutoa tithe kwanza kwa ibada Sunday. First we are receiving our tithers. We are paying tithe, come stand here. Kwa nini tunafanya hivyo? Kudiscourage hii roho ya unfaithfulness in paying tithe. Salimia mwenzako, salimia mwenzako. Salimia mwenzako, mwambie tushinde hiyo roho. Msalimie, gonga wote left and right. Yeah. Make it so uncomfortable for people who are not ready to pay tithe. Usitoe kichini chini kisirisiri. Watu walikuwa wanatoa, Yesu amesimama kwa offering basket anaangalia. Anaangalia tu vile anatoa. Itishaka zingine kwa mkono hivi, lete, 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 angalia. Make it uncomfortable for people not to give. Usiruhusu watu wenye walio wanajificha tu kwa nambari kijaro jaro. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Waambie umetoka simu, lete nione, lete nione. Lete umetoka simu, lete simu, lete nione. Nionyeshe hiyo message. Kama ungeenda kwa duka nakwambia nionyeshe message nione umelipa. Hata kwa matatu wanasema nionyeshe. Leo hapa mtatoa sadaka na mtanionyesha hiyo message. Na mimi kitu naangalia balance ile ni remain. Siangalii tu ile umetoa, naangalia balance ndio naangalia. Jiandae, tuta practice. Mimi ndo nakuwa naangalia hizi certificate hapa, wale wanapewa na huko wanafanya vitu tunasema. Lazima mgraduate with honors, sio kugraduate tu ati bandia. Unatoa sema hata kama umetoa na simu, bring here, let me see your message, I bless you. Umeleta, God bless you. Wakati wa kutoa sadaka, pastor, usiwe na haraka. Unapata sadaka ilikuwa inaibia watu ni kama hii kitu wanafanya because unafanya hivyo kuwafundisha. Alikemea manabii pale na makuhani akasema, you priests that despise my name. Maana watu wanatoa vitu mbaya mbaya na nyinyi mnawaacha wakuwe comfortable. Hiyo kitu huwa kabisa. Unasema today we are giving and we are starting with the leaders. Today we are giving the leaders. Watu wanainuka polepole, kawimbo kanainuka polepole. Wanatoa, wakitoa na simu, wanaleta cash, ayaleta nione. Laini taratibu naona. My brother, mbona umetoa na mzaha? Ongeza hizi gari, leta hivi. Namna hiyo, usiwe na uoga wa kutrain watu kutoa.
Unamaliza hiyo unasema haya sasa waimbaji watu wa bana, maana waipigaji watoe sadaka sana saa ingine. Sijui kama hapa wanatoa hapo. Tutawafikia leo. Leo neema inawaangukia. Haya, worship team, pangeni line. Utakuwa unaona vile watu wakati wa Nyayo Day. Wewe wanasema sasa kikosi kinapita mbele yako mtukufu rais ni kikosi cha Bwana Maji. Itakuwa hivyo. Haya, kikundi cha wamama, kikundi cha wamama, karibuni leteni sadaka zenu. Tunaleta. Haya, madiko, leteni sadaka zenu. Pole pole. Youth, pangeni line, youth. Sasa ni saa ya youth. Anakuja na sadaka zao. Walimu wa Sunday school. Mnaita tu majina taratibu. Watu wa hospitali kwa kupika pilau, mnajua kupika chapati vizuri sana. Haya, leteni sadaka zenu. Waite pole. You are discouraging roho ya watu kuja kanisani bila sadaka. Unawatrain kutoa. Ama tuanze hiyo kesho hiyo kitu itafanywa hapa. Mimi naamini yangu ni leo, mimi si kesho, mimi kesho. Andaa sadaka yako leo. Uta practice. Hamtasema amen?
Amen.
Hata usiposema amen, utatoa. Kwa nini? Ninakutrain kumheshimu Bwana na mali zako. Na ikifanyika hivyo Sunday mbili na umekosa sadaka ya kutoa, itakuuma. Itakuuma. Utaamini Mungu sasa, Bwana nipe kazi, Bwana nipe sadaka, utaomba. Mimi nachukua hadi viatu, hadi wig, sadaka. Nachukuanga kila kitu. Huwezi sema una leo hapa mtaacha hadi majacket, hadi viatu, hadi simu. Kama una sadaka toa hadi simu, hata kuflash, maana utaiachanga kama sadaka. Huwezi sema huna sadaka kwa na simu. Hiyo ni what is that? Hiyo simu hiyo ndio sadaka. Mtaacha mpaka ma earring hapa. Tusitaki mimi socks. Vibeti mtazitoa vitu mweke kwa paper bag mletee vibeti. Mtatoa hapa sadaka. Viongozi wenye hawatoi sadaka ni viongozi walaaniwa, ni viongozi wanabeba roho ya umaskini. Hiyo kanisa itakaliwa na roho ya umaskini. Hawatawahi toka kwa mabati, hawatawahi kuwa na vyombo mzuri, hawatawahi kuwa na land yao ya church. Hiyo ni kanisa Mungu hawezi kaa hapo. Na hiyo ni kitu lazima uivunje na by fire by power. Haleluya.
Amen.
Ukifundisha, acha nikwambie, ukifundisha giving vizuri, kuna watu watahama church. Lakini nikwambie nini? Giving itaongezeka. Na pia wenye wanahama church ni wale wachawi, wale rebellious, watu ambao ni watu stingy. Hatutaki watu kama hao. Ninakwambia fundisha giving proper, alafu practice. Kuna watu watahama church. Wakienda utashangaa giving imeenda times 5. Ilikuwa inatoka 3,000 imefika 15,000. Unashangaa. Umebaki na watu moyo safi, watu wanapenda Mungu, wanaheshimu Mungu, watu ambao umeitwa uwafundishe, wa train. Mbona nataka kubaki na washirika wengi wenye wanatoka 20 bob, 50 bob, 50 bob na hawasishiki mafundisho yako. Wacha waende. Kanisa ni mingi, hata watu wanavaa mandevu hazinyolewi, wanavaa makate. Waende huko. Chagua yenye utaenda. Kanisa ni nyingi, hadi kuna ya Kanyari huko watu wanafanya usherati kwa madhabahu, wanaletewa makono. Enda huko. Huwezi kuwa kiongozi hapa na ushiki mafundisho yetu, doctrine yetu, we don't practice. I cannot be a pastor, I am a giver. You are a member, you are a leader following me and you are not a giver. Wewe si mshirika wangu, wewe si disciple wangu. Enda utafute mwenye utafuata wa tabia kama hiyo yako. Yes, I'm telling you. Biblia inasema mtu asije mbele yangu mikono mitupu. Kwa nini wewe unakuwa comfortable hivi? Kuja mikono mitupu. Sababu hatukufundishi na tumekuachilia tu free free hivyo hivyo. Tume entertain hiyo tabia mbaya. Hiyo tabia inaisha leo. Ninyi si viongozi, haleluya. Viongozi, haleluya.
Amen.
Hiyo ikitoka kwenu utashangaa washirika wanafunguka, wanaanza kutoa. Yes. Tithe, pay your tithe. Tithe Wakati mtu aseme amina. Kama umeipata tithe yako na ni Wednesday, uko na namba ya church ya kutoa sadaka, send your tithe. Kija Sunday, andika hiyo envelope hiyo ulitoa by M-Pesa, kuja mbele uombewe. Yes, washirika ukuone unakujaga mbele kuombewa tithe. Wewe mwaka mzima haujawahi toka mbele ati kuombewa tithe, ati you have paid your tithe. A whole year. Kuna watoto wanakuangalia, kuna watoto wanakuangalia. Watu wanajua kumbe hii kanisa hata wanaweza kaa bila kutoa tithe. Wanafanana na wewe. Chukuana wewe na hao watu wende mwanze kanisa yenu ya watu watoangi tithe. Uone mtafika wapi. Uanze church yako hapa hapa. Tulikuwa na associate pastor pale kwa mzee. Mtu mmoja stupid sana. Na ati ametoka Bible school, amekuja na hiyo doctrine ya kwamba tithe is the thing of the Old Testament right now. We are in the grace, Jesus was the sacrifice. We don't have to pay tithe. We don't have even to be giving. We give as you please, as you want. Na ako full time ameajiriwa. Mshahara yake ni 70,000 per month. Na ameachiwa sasa. Wewe Pastor Busweti, alikuwa anaitwa Busweti. Mluya mmoja siona Mluya pumbavu kama huyo jamaa. Sasa kumbe kuna watu wajinga hivi dunia. Sio kweli. Kabisa huyo ni wa Yesu Atongareni. Mwokozi wake ni Yesu Atongareni. Mungu wake ni Jehova Wanyonyi. Alafu mwisho wa mwezi anangoja sadaka. Ameachiwa lunch hour. Lunch hour inakuwa kama 50, 70, nini? Lunch hour sadaka inaweza toka 6,000, 5,000, yakakuja kaanza kufundisha watu sio mafundisho za ujinga. Lunch hour watu wakaisha, wakabaki watu wanne wenye wanafurahia upumbavu yake. Sadaka ya lunch hour ilikuwa inatoka 25 bob. 25 bob. Alafu mwisho wa mwezi anangoja sadaka. Sasa mzee anamuuliza sasa tutafanyaje na mafundisho yake? Akamwambia usijali. Mwisho wa mwezi usimlipe. Hizo sadaka zimetolewa lunch hour, zikusanye mwisho wa mwezi mpe, mwambie ndio mshahara wako. Alihama church. Akasema sasa kwani mshahara yangu imekuwaje? Niambia, akamuuliza hii mshahara wako tunalima mahindi hapa, tunauza maembe hapa, unaona hapa ni Makueni tunapanda maembe tunauza. Si ni watu hutoa ndio tukulipe, na wewe unawaambia wasitoe tithe. Unawaambia watu vile wanataka. Mwezi mzima sadaka imekuwa inatolewa mwezi mzima, ni hii hapa, hii ndio mshahara wako. Akakujua kumbe yeye ni pumbavu. Maana vitu vingine mnafanyaga hujui ni ujinga, na kwambia ni upumbavu kabisa. Yes. Hakuna mshahara. Mshahara umetoa ya mwezi mzima watu wametoa. Sasa wewe fanya 25 bob. 25 bob, 15 bob, 25 bob, 15 bob, hivyo hivyo mpaka mwisho wa mwezi. Akakusanya zote, hata zikuwe eko kando, zilieko zote na bahasha venye analetanga. Hii simu uliandika, hii simu unakusanyanga sadaka hapo unaleta. Basi ndio mshahara wako. Akihesabu hivi, akihesabu hivi ni 2500. Akaambiwa kuanzia leo mshahara wako itakuwa ile sadaka inatoka kwa lunch. Hata hakuandika resignation, alijiendea kabisa, akaenda akaanza church yake. Anamwambia acha tuone, fuatana na washirika wako. Tena mzee akatangaza wale washirika wa Busweti mko hapa, ameanza kanisa huko, nendeni huko na yeye. Nendeni huko na yeye. Uko na washirika watu wamefanana na wewe, wenye hawatoi tithe, wenye hawatoi sadaka vizuri. Sawa, lipa nyumba, lipa rent, lipa bills, fanya hivyo uone. Maana zile tabia mnafanya nyinyi, mkifanyiwa hivyo kwa kazi zenu, mkifanyiwa hivyo mtakimbia, lakini wewe unataka kuleta hiyo ukora kwa nyumba ya Mungu. Unataka kuleta hiyo ukora kwa nyumba ya Mungu. Ufanyiwe hivyo venye wewe unafanyanga. Hiyo pesa yenye unatoanga hiyo sadaka hiyo ikusanywe hiyo, upewe mwisho wa mwezi kama sadaka, kama mshahara wako upewe hivyo. Hiyo sadaka yako unatoaga kwa mwezi, hiyo hiyo kila Sunday hiyo, hata ile utatoa hapo yote tukuwekee tu, tukuwekee orodha yako ya sadaka zako, giving zako. Mwisho wa mwezi Mungu akwambie huu ndio mshahara wako mwezi huu, hii ndio umekuwa ukinitolea, ndio hii. Uone kama utaishi. Kwa nini unafikiria hivyo ni sawa? Kwa nini unafikiria ni sawa kutoa 20 shillings? Na si eti huna uwezo wa kufanya zaidi. Hiyo yenye unatoaga ukipewa hapo, lipa nayo stima kwako, lipa rent. Utalipa. Angalia hii kazi yote, stima ziko hapa, vitu hizi hata zimechakaa hizi, hata msizikuwe nazo hapa tena siku nyingine. Mweke vitu vizuri hapa. Vitu zinalia kama mtungi ya maji kwa hapa, inalia korokoro korokoro hapa.
Ili kuonyesha mtu wangu vizuri, ili kuonyesha mnafanya michezo hapa na misaa safi gani kanisa kama hiyo ripoti. Kama natumia kino sijui kamera gani nini nonsense. Kama hiyo kitu nilikujia, achana nayo. Hiyo ni sadaka. Kema kasata. Hii ni kisha haleluya, unasikia koro kama kuna machura zinapanga uzazi huko ndani. Unafanya kazi kwa mtu mzao. Unajua bei ya spika mzuri wewe. Unatoa sadaka yako hapo 30 bob. Tukukusanyia hizo 30 bob zako na toka sadaka, tukwambie enda ununue vyombo, anza kazi. Anza kanisa. Wewe ni deacon. Wewe ni kiongozi. Tabia mbaya sana hizo. Tumewacha. Hamtaki kuongea. Ama nibaki hapo. Salimia jirani yako. Mwambie utatoa vizuri mpendwa.
Natoa vizuri.
Salimia hata kama amebonda, salimie.
Natoa vizuri.
Mwekelee katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana unabaki pesa masimu za kulipa mdogo mdogo na bado unafungiwa, unashindwa kulipa hadi 170. Sababu hii tabia yako ya kudharau Mungu wakati wa kutoa sadaka. Ati nilikupigia upatikani, unajua nilifungiwa simu, unaongea kitu gani? Kiongozi wa kanisa unafungiwa simu sababu ya 170. Lipo mdogo mdogo unakosa mpaka pesa ya kulipa, unanunua vitu mdogo mdogo hapo. Juu ya tabia yako ya kutoa sadaka za madharau. Hiyo pepo ni kama inaenda. Sisikii ama nirudie hiyo point, ni kama hiyo point, ni kama hapo ndo Roho Mungu anataka msikie. Kuna kitambi na unatoa 50. Kuna suti na unatoa 20. Hiyo koti ndio utaacha hapa leo kama sadaka. Hata kuvaa masuti na unatoa 20 kwa watu wanavaa ndawa zimetoboka na ni viongozi. Hiyo ni kumaanisha umebeba roho ya umaskini, unabeba unavaa ngozi imetoboka. Blada hapa ya nani, ngozi yako inaonekana hapa imeharibika hapa. Umekuja na wewe ni leader. Hiyo ni roho ya umaskini. Hakuna kuvaa sidiria zimetoboka hapa na mabra zimechakaa zimetoboka. Hiyo ni roho ya umaskini. Hiyo tusiongea sana, tunaongea kwa viongozi. Hebu nione kwa zinakaa aje hapa. Kampaya tokopena. Vesti zimechakaa huku ndio unavaa unakuja nayo hapa. Hiyo ni roho ya umaskini. Vaa mtumba wako mzuri. Ya, si lazima uvae za kutoka saeni. Vaa mtumba wako mzuri. Boxer zinauzwa huku nje hata nzuri zenye hazijararuka. Zimeraruka, enda usitupe. Socks zimetoboka unavaa hapa. Kisigino hii tukitoa viatu kisigino inaonekana. Unakuja kuambia hapa hapana sifiwe raba shanda, tabia gani hizi maaibu? Magnify your office. Maloya, majaji kuna hoteli hawaruhusiwi kuingia. Mke wangu ni advocate, mimi nakwambia. Kuna mahoteli hawaruhusiwi kuingia. Ati vibanda vibanda, mitura mitura hizo, hawafanyi vitu kama hizo. Wanaingia mahali kuna heshima fulani sababu ya hadhi ya ofisi yao. Hadhi ya ofisi yao, heshima ya ofisi yao. Haruhusiwi kuingia kama ni kupata. Hata makanisa hawaruhusiwi kuingia kama ni kupata. Ndio maana kama kanisa lazima uweke standard fulani. Standard fulani, iweke vizuri. Environment ni nzuri hapo nje, akitembea hapa aogope atateleza anguke aje chini. Eka vizuri, eka vizuri. Nikirudi hapa siku nyingine pale pale nje panakaa hivyo haki, mtaona mtajua kumbe nyinyi viongozi hamuna akili kabisa. Mpaka unatembea ni kama mchawi. Ni nini hii? Sasa unataka church akuje kwa hapa, akwame hapa gari yake mwanzo kusukuma. Mwakeni vitu hapo, undeni vizuri hapo nje pole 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 mpaka Heshima fulani. Sisi tunatembea kwa kibui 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 kibui. Kama tunavuka tunaenda Kanaani. My God. Ni kama hiyo kitu imekuja. Shalom baka. Ya. Hizi certificate mtazilipia gharama leo kabisa. Mta graduate mimi nakwambia. Hatuwezi patia certificate watu wajinga hapa. Mna graduate. Yes. My God. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Weka standard fulani. Wewe ni kiongozi. Piga viatu zako rangi, ni mtumba ni nini, itengeze vizuri. Weka kiviatu kitu vizuri. Hata kuna macrocs za heshima siku hizi. Vaa kitu mzuri. Ukionekana hapa leader, wewe ni kiongozi. Mama hakai ameaibika hapa. Viongozi wangu wasimame, anasimama kiongozi suruali iko hivi. Iko huku kando ni bana sie. Alienda kutakina katakina hadi koti. Alienda choo akatakini, akatoka hadi na koti. Bwana sie. Haleluya. Nywele mende inatembea huku ndani zinapanga uzazi. Asha anasalimia watu pale nje, ananuka mdomo. Hajapiga mswaki. Alikula githeri meno zimejaa huku kabi juu huku hivi. Mimi hata nimekuja kwa babu yangu pale niko na toothbrush yangu, nimaliza kula nikaenda kapiga mswaki. Sasa kuja na kuja haleluya, akose kuna kitabu cha hapa. Sasa kumbavu na adabu hata usijiweka vizuri. Oga na uoge na sabuni, wacha kunuka kikwapa na unyoe huku. Na huko kwingine unyoe. Kwenye tunyoe ni kichwa tu na ndevu peke yake. Zile zote nafasi nyolewe, nonsense. Yeah. Unapita hivi na harufu fulani hivi uvundo. Watu wanaanguka kadhani nguvu ya Bwana, kumbe ni uvundo, wanazimia. Nyoeni makwapa. Your certificate. Kweli, you deserve it. Salimia jirani, mwambie Bwana asifiwe. Piga mswaki na Colgate. Kwa mswaki yako umeikula mpaka inakaa hivi sasa inakaa kama mop. Nunua brush mpya bwana. Huwezi tumia toothbrush mwaka mzima. Miaka 3 unatumia toothbrush kama mlifunga harusi na hiyo toothbrush. Ati unajua naipenda sana, nimekuwa nayo tangu 2020. Nilo nonsense, brush, toothbrush unabadilisha every 6 months. The same na underwear. Na infection hazikuachi juu ya kuvaa manguo hapa zimechakaa Okay, ni hivyo sasa, nadhani hiyo imetosha. Mama pole. Auwi. Tuko kwa tithe. Leviticus 27 verse 30. Leviticus ni saa ngapi? Eish. Hii alala salama. Na hata kunanyesha, hata nilikwambia muende, hakuna mahali mtaenda. Acha tunyeshewe hapa pote leo. And all the tithe of the land, whether of the seed of the land or of the fruit of the tree, it is the Lord's. It is holy to the Lord. Na bado ongezea ile Malachi hapo chapter 3 verse 10. Tithe, fungu la kumi. Fungu la kumi. Hawa hawako wameajiriwa. Hawako wanaajiriwa hawa. Hata wale walikuwa wanaajiriwa walikuwa wakilipwa, wanalipwa na barter trade, na mifugo, wanalipwa na mbegu, wanalipwa na mahindi. Hivyo ndio walikuwa wakilipana. Kwa hivyo hiyo tu ndio wangetoa kama tithe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo tu ndio wangetoa kama tithe. Na imagine kufanya 10% ya mahindi. Si ni kazi kubwa sana? Unadhani si kazi kubwa? 10% ya mahindi. Umelima eka 10, unahesabu eka moja, alafu unatoa hiyo mahindi yote ya eka moja, ati hiyo ndio 10% unapeleka. Uko na miti ya miembe, unatoa maembe zako hapo, alafu unatoa tithe ya maembe. Sio ilikuwa kazi nyingi sana? Ni rahisi kutoa tithe size ya pesa? Si ni rahisi? Si ufikirie.
Rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, imagine uko na mang'ombe 10 na beba na ng'ombe moja kutoka kwenu Kisumu kuleta hapa tithe. Sasa ni rahisi kutoa tithe. Hawa walikuwa na kazi kubwa zaidi, lakini walikuwa wakitolea Bwana tithe. Mtu aseme amina. Sadaka ya tatu, third kind of giving. The third kind of giving that we should give inaitwa first fruit offering. First fruit. The first fruit. Hii ndio ile controversial, hii ndio ile sadaka watu waliacha kutoa kabisa kitambo. First fruit offering. Oh my God. First fruit. Unamtolea Bwana. First fruit ni nini? Andika hiyo, usiwahi sahau. Na hii kitu nakwambia utaisikia vizuri saa hizi, tumbo yako inafanya grrr. Hiyo ni roho inaenda ya umaskini. First fruit kama vile imetajwa hapo, inamaanisha the first and the best. First fruit. First and the best. Kulingana na Mungu, ya kwanza inakuwaga the best kulingana na Mungu. Na Mungu akasema hiyo ya kwanza hiyo ni yangu. Mpaka akawaambia kile kinachofungua tumbo, iwe ni ya mwanadamu ama ni ya mnyama, ni yangu. Purpose ya first fruit ni nini? Inaonyesha umepatia Mungu first place kwa maisha yako. Mungu amekupa first place kwa maisha yako. He deserves the best out of your life. First fruit. Akawaambia hiyo sheria ya kutoa first fruit. What is first fruit? Andika hii msikie vizuri. Anything that has come into your possession for the first time is first fruit. Anything that has come into your possession for the first time is first fruit. Hiyo ni first fruit. Anything. Umenunua gari yako ya kwanza, first fruit. Umejenga nyumba yako ya kwanza, first fruit. I'm telling you the truth. Anything that has come into your possession for the first time kama yako, hiyo ni nini? First fruit. Yes. Anything ambayo unatarajia upate zingine nyingi zaidi baada ya hiyo, hiyo inakuwa first fruit. You expect to get more, more of these ones you've gotten. Umenunua lando yako ya kwanza, asante Yesu, na unatarajia maishani mwako utakuwa na malands zingine. Hii inakuwa first fruit. Hii ni first fruit. Maana unasema Mungu, naamini hii umenipa, hii ni ya kwanza, utanipa zingine mingi huko. Hii ni first fruit. Na ni kaploti kako umekanunua kwa jasho na uchungu, ukakalipia, umekalimalizia maloo hako kaplot, unasema mimi naamini Bwana nitakuwa na zingine. First fruit. Hiyo uko nayo ni first fruit. Yes. Mimi nimetoa gari first fruit. Mimi nimetoa land first fruit. Yes. Kando na mapesa first fruit. Sema amina. Unasikia vile roho inadunda? Oh yes, hivyo ndio inafaa. Duncan Williams alikuwa na ushuhuda siku nyingine. Amesema one of my sons has built flats. Has built flats. So he called me, Papa, come I come up. I give you tithe of my flats. Give you a tithe of my flats. And I give you a first fruit of my flats. Akaenda akahesabia Duncan Williams. Sio apartment hizi ghorofa zote akahesabia 1 2 3 16. Akamwambia, Papa, this is my tithe. Sishike kichwa. Wewe bado unang'ang'ana na mahesabu za 50 bob. Watu wanahesabu flat 1 2 3 mpaka 16. Ya Baba, this is my tithe. Kamhesabu zingine mbili 1 2, this is my thanksgiving, Baba. Oh my God. Hey. Mimi nataka kufika hapa mali naitoa manyumba kama sadaka. Mimi nimesema mimi nataka kufika hapo, mimi sijui wewe. Mimi nataka kufika hapo. Nimeshatoa land moja. Nilinunua 800,000 na nikaitoa kama first fruit. First fruit yangu ya kwanza, first fruit. Nikaitoa. Yes. Maana naamini Mungu atanipatia zingine na nyingi na nyingi. Alafu kando na hapo, kando na malango, niko sasa natoka manyumba na magorofa. Ile nyumba ya kwanza najenga ni first fruit. Mimi nakwambia. Na nitajenga kibonge la nyumba, hiyo ni first fruit.
Wengine hapa mnaishi kwa fast food. Leo Bwana amekukumbusha, anakudai fast food. Wengine hapa mnaendesha fast food. Pastor fanya hivi, wewe ndio practice. Because as a leader, you lead both by example and by instruction. As a leader, you lead both by example and by instruction. Usifundishe watu mambo ya first fruit kama huja practice. You have no authority to teach it. Mimi naifunza kwa authority, maana naiamini na nimepractice. Na niko na haki ya kupokea first fruit kutoka kwa washirika. Niko na haki, maana mimi nimetoa. Wewe una haki ya kupokea, maana tithe hutoi, ndio maana hawakutulia hawakuletei tithe. First fruit hutoi, ndio maana hawataleta. Hata ukifundisha ni hewa tupu, roho haiko ndani hiyo kitu unafundisha, maana hauna hiyo roho. Mimi niko nayo. Mimi ndaletewa magari mafunguo hivi za first fruit. Mimi hapa na mashamba. Kwa nini? Nimetoa. Niko na hiyo anga kwa maisha yangu, niko nayo. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshirika wangu wote kama mtu wote ataamuliwa na Mungu aniletee first fruit akatae, Bwana atamchapa kiboko. Kwa nini? Mimi nilitii, yeye anakataa kutii kwa nini? Mungu atadili na yeye. Haleluya. Maana unakuwa give so shall men give to your bosom. Ukitaka kufungua anga ya kutoa vitu, wewe anza kutoa, kutoa. Kuwa mtoaji, peana. Peana. Utashangaa hiyo kitu itaingia kwa washirika wako. Wataanza kukuletea tu mataifa. Wanakuletea ma fast foods. Wanakuletea. Sema amina. Na sio fast foods za malenge tu na mawatermelon. Vitu za thamani. Wanaleta mayai tu. Kula mayai tumbo inaharibika. Oh my God. Nimeongea vibaya. My brother, nimeongea mbaya. Baba, nimeongea mbaya. Mtatoa ama mtatoa? Sikusikii. Ongea kwa sauti ya juu. Sema nitatoa. Si kesho ni Sunday. Wengine wenu mko na mafast food hapa zenye hamjawahi toa. Haya, anza kujipanga. Mafast food. Mwambia mama, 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 hii ni fast food. Sikuwa nimejua, nimekuwa mwizi, nimekuwa naangalia vitu zangu. Nimekuja sasa tamka baraka. Naachilia unaleta. Unasikia hapo kaplota hapo, unasikia roho inafanya yuko nayo kamundu, sijui wapi huko Joseph alinunua. Na ni ya kwanza ni fast food. Okay, unataka Mungu akupe zingine? Sikusikii. Unataka Mungu akupe zingine? Akuwekelea mpaka unaweza hesabu 1 2 3 16. Anza na hiyo uko nayo hiyo hapo. Hiyo ikuume hiyo. Ikuume ukose. Nilitoa land sikulala. Nilitoa gari sikulala. Unaumwa na kichwa mpaka unakunywa Brufen. Brufen si kwanza jana tulianza kukunywa Brufen ndio kutoa. Kunywa Brufen, beba Brufen, toa sadaka, kunywa Brufen. Oh, salimia mpendwa. Hapa kwa ofisi nataka na Brufen hapa. Mtu anakuja analeta sadaka, unaanza kuona anatoa machozi na makamasi. Unamwambia ndio na Brufen hapa. Ya kupunguza maumivu. Alafu unamuombea. Oh my God. Kunywa Brufen. Ah, hallelujah. Nasema hallelujah. Baba Bwana asifiwe. Are you okay? Unasikia he that goes crying carrying precious seed. Unadhani ni seed aina gani? Ni ma title deed. Ni malogbook na mafunguo za gari. Ni nyumba umejenga na uchungu kamaliza. Alafu hiyo unaua ni fast food. Wewe mwenyewe unasema nimetoka kwa kurent, nimetoka kwa umekalia fast food. Mungu anataka akupe manyumba, Runda, Karen, Kitisuru. Hata hiyo uko nayo hapa tunatukana na ma watchman na maoria. Mungu anataka akupe vitu vya thamani. Hiyo uko nayo hiyo ndio gate.
Hiyo ndio mbegu ya kuzaa hizo zingine. First fruit. Mimi naona watu wakitoa manyumba hapa. Naona hata kama ni wawili sawa, hakuna shida, lakini mimi naona watu wakitoa manyumba hapa. Alafu Mungu anakupatia real estate.
Hallelujah.
Hivi nyumba vyako unapewa rent shilingi 5, 5,000, 7,000. Nini? Hapo kuna first fruit hapo. Sasa hizi kumenyesha zimejaa maji ndani. Mimi nakwambia hiyo ni first fruit. Achilia, achana nayo, wewe tunde ulie, ukule Brufen. Kwa sababu ya Bwana nimekuamini utanipa zingine. Hizi ni wewe ulinipatia. Hizi sikuwa nazo, sikuzaliwa nazo. Ni wewe ulinipa. Na kuamini wewe tu utanipatia hizo zingine. Hii ni first fruit. There will be more others coming. Amini. Practice. Uone vile Mungu atakufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimewapatia verses za first fruits. Exodus 23 verse 19. Exodus 23 verse 19. Exodus 23 verse. The first of the first fruits of your land you shall bring into the house of the Lord your God. You shall not boil a young goat in its mother's milk. Walikuwa wanaletaji watoto. Ezekiel 44 verse 30. Ezekiel 44 verse 30. Ezekiel 44 verse 30. The best of all the first fruits of any kind and every sacrifice of any kind from your sacrifices shall be the priests. Unaletea kuhani hiyo. Unaletea kuhani hiyo. Pastor, mapasta mko hapa, pastors. Pastors, Bwana asifiwe.
Amen.
Unataka uletewe magari na washirika wako kama first fruits.
Yes. Yes.
Anza. Unataka uletewe mashamba kama first fruit na washirika wako? Anza. Hawakuletei maana hujafanya. Itakuwa unafiki, itakuwa injustice wewe kupokea kile hutoi. Anza. Wewe pastor, pia wewe uko na kuhani wako, bishop wako ndio kuhani wako, bishop wako ndio kuhani wako. Mletee first fruit. Ndiye mama, this is my first fruit. Sasa hiyo angalia unatetemeka, uko na Brufen kwa mfuko. Usisahau Brufen kwa mfuko ya kupunguza maumivu. Unakuja na notebook na title deed, unapiga magoti, wewe ni kuhani wangu. Hii ni first fruit. Hii ni ploti yangu ya kwanza nilinunua. Hii ni nyumba yangu ya kwanza nimejenga. Hii ni gari yangu. Ndio hii first fruit. Akuombee. Vile inasema pale, atakapofanya naye atafanya nini? You shall give to the priest the first of your ground meal to cause a blessing. Weka KJV wewe bishop hapo, original KJV. That he may cause a blessing. Kuhani wako asababishe. That he may cause the blessing to rest in your house. Hallelujah. Hallelujah. Hii baraka hii huipati kwa maana umefunga siku 40. Hii ni kuhani wako anaisababisha ikae kwa nyumba yako. Anaongea anasema, na wewe hakuna watoto wako watairent tena. Hakuna watoto wako watapanda matatu tena. Hii kitu tumalize. Umetoa gari, watoto wako hawataipanda tuktuk, hawataitembea na bodaboda. Anasababisha baraka ikae kwa nyumba yako. Hiyo inaletwa na nini? First fruit. Unapotoa first fruit unaambia Mungu nini? Nimekupatia my best, my best. Hii ndio ile nilipata ya kwanza ya uchungu zaidi hii. Hii ilikuwa precious kwangu zaidi hii. Mungu, you deserve my best. Mungu, you have the first priority in my life. Ndio hiyo Bwana. Unatoa, Anakuombea, unameza brufen. Ukienda nyumbani unameza dawa ya usingizi ulale, maana utalala mkono mmoja. Kutoka unakumbuka hivi unataka uiendee, unataka uirudie. Mapasta sikizeni, una document fulani hapo, mtu akileta hizo vitu anasema mimi Katana Mwarandu, mimi nikijirudia kama mimi najijua. Mimi Abednego Katana Mwarandu pamoja na mke wangu Linda Muna Katana, ID number iko hapo nikaweka. Out of my own will, without coercion, without being threatened, I give this car logbook number, number plate number, model as a first fruit offering to this man of God. Kabisa, kaandika, kapeleka, niatacha. Na ukweli karibu nifuate hiyo gari. Sema mimi kama nilikuwa nasikia njaa, kichwa yangu haikuwa inafikiria vizuri. Mtu wa Mungu nirudishie gari yangu, nipe. Nikatoa namba, nikaandika tena hivyo hivyo. Nikapelekea hiyo Pastor Lawi, nikamwambia ndio nimeleta first fruit. Barua nimeandika hapo, mimi Katana wa Mwarandu, najijua siku zangu. Nimetoa hii land, title deed iko hapo attached, photocopy ya ID iko hapo. Na wewe pia utafanya hivyo hivyo. Usikuje kutoka kwa mitandao hapa tulikuibia vitu zako. Andika barua. Utaenda huko ushikwe maprofeti zikatae kufanya kazi, uamue unarudia. Sasa mimi ile plot mama ngoti nipe, nipatie shamba yangu. Na umekuja na panga sasa hiyo na hata baroza ukisisi unakuingia unatetemeka hivi. Mimi hakuna haja tuumizane. Nipe shamba yangu. Utaandika barua. Usipoandika utapata tuko na yetu hapo tumeweka. Tumeandika, utakwambia jaza hapo. Sahihi. For us to be safe. Na hiyo pia for accountability purposes. For what?
Accountability purposes.
Hakuna haja nikupeleke kotini tu, nimekupea gari yangu uliniibia na mimi nimetoa. Na saini, niwekee hapo ni saini. Mtu jina yake, namba yake ataandika nini nini. Na yeye signature. Na kuja na witness mke wake ama ni nani aweke. Mpatie kopi yake ende nayo. Proof nikikataa kufanya kazi anakumbuka nilisaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema first fruits.
First fruit.
Sikusikii, sema first fruits.
First fruit.
Hebu apatie Proverbs. Proverbs chapter 3 verse ngapi hivi? Honor the Lord with your substance. Is it verse 5? Honor the Lord with your substance and with the first fruit of all your increase. Honor the Lord. Ndio ile pale. Honor the Lord with your substance and with what? Soma tafadhali. With what?
First fruit.
Wewe unaona ile kama ni suggestion. Ile si suggestion, ni instruction. Mungu anakutarajia. Honor the Lord. When you give your first fruit, Mungu, I honor you. I honor you. You are number one. You deserve my best. I honor you. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nasema haleluya.
Amen.
Sadaka ya nne, third kind of giving, partnership. Partnership or special projects offering. Partnership or special projects offering. Hii ni sadaka inayotoa kupartner na kazi ya Mungu. Tuko na crusade, budget yetu ni half a million, unatoa hiyo, ni partnership, ni special project. Tunataka tununue maspika zingine hapa, tunataka kutoa ku special project offering, unatoa hiyo, ni partnership. Tulikuwa tushaongea hizo verse. Bwana Yesu asifiwe sana. Luke chapter 5 verse 1 to verse 7. Joanna the wife of Chuza, Luke chapter 8, who ministered of the Lord with the substance. Okay, Psalm 68 verse 11, partnership. Partnership. Mwanamke aliona Elisha amesota anatembea, akamwambia kuja ukule, hiyo ni partnership. Akamwambia tutakujengea nyumba, hiyo ni partnership. Glory to God. Partnership offering. Hiyo ni ya nne. Ya tano, prophet's seed. Prophet's Hii ni sadaka unayoitoa to honor the anointing upon your pastor, upon your pastor, upon your bishop, your priest, prophet's seed. Yes. Mtu aseme amen. Prophet's seed. That the great woman of Shunem huyo aliita Elisha, akampatia chakula, akamjengea nyumba. Hiyo ni prophet's seed. Ndio kula hii, kula hii. As an under leader, learn to give upwards. As an under leader, kiongozi ndio chini ya mwenzako, ya mwingine. Wewe ni kiongozi uko chini ya mwingine, ni pastor kuna bishop, au wewe ni deacon, ni elder, kuna pastor wako. Learn to give upwards. Giving upwards is when you give to a person who is higher than you in grace, in authority. Huyo pastor wako huyo, mheshimu, honor him, honor the grace on his life. He that receives a prophet in the name of a prophet shall not miss a prophet's reward, prophet's seed. He that gives even these little ones a cup of water because he's mine shall not miss a reward. Prophet's seed. Honor him, honor her. As a leader, nyinyi viongozi maandiko nini? Jifunze ukipata pesa mzuri, pesa mzuri. Kama umetoa tithe, umetoa nini, unakumbuka sema, Bishop, this is a seed, I honor you. Pray for me, I honor you. Umeweka ka 10,000 hapo, umeweka ka 5,000, I honor you. Toka kwa hii tabia ya kutoa tu so mbili mbili na kakao, unafanya kitu ya heshima ya kugusa moyo wa pastor wako. Asante umetuombea, asante umesimama na sisi. Mungu amebariki maisha yetu. Honor him, honor your pastor. When you do that, you're connecting to the grace on his life. You're connecting to the grace on her life. God will bless you. Sema amina. Haleluya. Hizo wewe kama kiongozi jifunze kutoa hizo regularly, regularly. Bwana akikubariki toa. Bwana akikubariki toa. Umekula mshahara mzuri, unaweza panga mambo yako nini nini, toa hiyo. Unataka kupata breakthrough, give that as a seed for God to open up your ways. Hata kama uko na madeni, mambo imekuwa ngumu, unaona vita imekuwa kali kwa kazi, biashara haiinuki, tafuta ka seed. Mwambie, man of God, I want you to nipe wateja, nipe wateja. This is my seed. I'm sowing for my business to grow. Unamwekea kwa mkono. Na yeye anajua kitu anafanya kwa jina la Yesu na kufungulia milango wateja waingie. Maneno yake yanawaleta watu. Natafuta kazi, man of God, I'm looking for a job. Nimekuwa kwa hali mbaya muda wa kutosha. Mungu amekusaidia umepata kabisa, kuja na kaseed. Man of God, kuna kitu ninaombea. There is a matter I'm praying about. I need to see God's intervention. Letea mama, this is my prophet's seed. I need that for God. Akuombea kutetea. Agusa. Hallelujah. Yes, you are honoring her as your parent. You're honoring him as your parent. You're honoring your pastor as your parent. Baba yako wa kiroho, mama yako wa kiroho. Honor him. Hiyo ndo Isaac aliambia mtoto wake, nileteni kule nikubariki. Lete nikule nikubariki. Hiyo ni kanuni, haigeuki. Nipe nile nikubariki. Nikikubariki na hujanipa chochote, hiyo baraka hiyo haikai. Hii inakujaga principle ya baraka hii. Nipe nile nikubariki. Oh yes. Jifunze hiyo. Jifunze una practice hiyo. Wengine wanasema oh, wanawadanganya, wanakula pesa yenu, wachana nao, shauri yao. Wewe fuata maandiko. Ruto anakula pesa zetu wa Kenya, na yeye ni bilionea. Na hakuna watu wanateta. Hakuna shida pastor akikula pesa yako. Lete aikule akubariki. Oh my God, hallelujah. Nasema hallelujah.
Amen.
Hata mimi nasikia kukula pesa leo ni wabariki. Kabana hana. Hii. My God. Hii kufundisha nimefundisha mbona kama nastahili kule kukula kubariki. Ni Biblia inasema wanawalisha vya rohoni, wanapaswa nyinyi muwape vya mwilini. Ni Biblia. Give to your pastor. Give. Give. Learn to do that. Usifuate njia za watu ambao hawajui Mungu. Mungu wako anasema wewe ukifanya hivi, Mungu wako. Mungu wako unamwabudu, unamuomba kufungulia milango. Anasema wewe ukifanya hivi, fanya hivi wewe kama kiongozi. Mkipractice hiyo kitu, I'm telling you, mtaanza kuona baraka za Mungu zinakaa kwa maisha yenu. Yes. Mtaanza kuiona.
Utaanza kuona Mungu anafungua milango. Mtu aseme amen. Glory to God. Say yes, Lord. I hear you. Hizo points zimebaki, tutaendelea siku nyingine. Si tuendelee siku nyingine wapendwa. Hatuwezi maliza leo. Niliambiwa ukihubiri usimalize ndo wakualike tena. Hata mimi hizo points zimebaki. Acha niangalie zimebaki points ngapi hapa. 71. Hey! Hizo point 71 zimebaki. Tutaendelea siku nyingine. Stand to your feet, please. I want you to pray from your heart. Tell the Lord, I have heard you. Lord, I have heard you. I am ready to practice your word. Lord, I have heard you. Tafadhali don't whisper. Pray loudly. Minutes. Lift your voice, watumishi wa Mungu. Ukitaka washirika wako wawe wakiwaomba vizuri, wewe pia omba vizuri. Omba kelele, don't whisper. Bwana, nimekusikia, napokea neema ya kutii, napokea neema ya kutenda neno lako. Neno lako linasema tuwe watendaji wa neno, wala sio wa kusikia peke yake. Napokea neema, napokea neema, napokea neema. Somebody pray.
Bwana Yesu, nakushukuru.
Napokea neema ya kutoa sadaka kwa uaminifu. Panua mipaka yangu, bariki kazi za mikono yangu, ili nipate kukutolea, e Bwana. Niwe baraka kwa kazi yako. Ulimwambia Abrahamu, nitakubariki nawe utakuwa baraka. Ninataka kuwa baraka. E Bwana, I want to be a blessing. Lord, milele na milele. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Kwa maana fadhili, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Mpe Bwana makofi, vigelegele. Haleluya! Naomba ukae. Tumtolee Bwana sadaka zetu, dhabihu zetu. Asanteni wapigaji, asanteni waimbaji. Baki tu wa keyboard hapo kidogo na drums. Let us give unto the Lord. You're victorious, you're mighty people. The next time I see you, you'll be looking better, you'll be smelling better, you'll be driving a better car. In the name of Jesus, your department will have grown. You'll have experienced grace. In the name of Jesus, you're blessed. Karibu.
Amen. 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 Asante sana. The second certificate is for Apostle Abednego Mwarandu.
Oh, amtumia pesa.
Hallelujah. Next is John Babasi Grace.
Ah, hampigi picha bwana, hii mna mambo gani haya?
Amen. Next, Reverend Dixon Omola. Amen. Next is our new Nairobi Secretary, Nairobi Region Secretary, Pastor Absalom Nyateng. Pastor Absalom. And next is Reverend Shadrach Nyateng. Amen. Amen. Pastor Joyce Wele.